Leo tunakwenda kuangalia movie inayoitwa It Boy, bonge la movie. Kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe, share na kulike video hii. Let's go. Movie inaanza na Alice. Alikuwa anatembea kwenye kiwanda chao cha printing na anawaambia kabisa kwamba hii magazine rangi haijatoka vizuri, na meneja akamwambia kwamba hakuna mtu atakayejua bwana, na watu wameshachoka, wamefanya kazi hii kwa muda mrefu sana. Alice akamwambia lazima irekebishwe na mrudie tena. Basi baada ya kumaliza kazi zake Brazil, akaamua kurudi Ufaransa nyumbani kwao. Akati ameingia kwenye ndege sasa, kuna mwanaume mmoja hivi tajiri akawa anamzingua, anataka kumuongelesha ongelesha nini, unajua mafisi tena, ashamtamani. Upande wa pili sasa inaonyesha kijana mmoja ambaye ilikuwa ni mara yake ya kwanza kupanda ndege na siti yake ilikuwa imechukuliwa na mtu mwingine. Akawa amemind kweli, lakini akatokea mhudumu na kumwambia, samahani, tulichanganya kidogo, tutakuhamishia upande wa business class. Oya, jamaa anapanda ndege mara ya kwanza na anapelekwa business class kwa mara ya kwanza. Jamaa alikuwa na bahati kweli kweli. Lakini alipofika business class, yule mzee alivyokuwa anaendelea kumsumbua Alice, Alice akamvuta udogo na kumkalisha pale kwenye siti yake ili aweze kumzuia yule mshua anayemzingua. Na Baltazar alivyokaa pale kama amemzuia yule mshua sasa kuendelea kumzingua Alice. Na kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kupanda ndege na kwenda kukaa kwenye business class, Baltazar akawa anachezea siti nini, anafanya vitu vya kijingajinga, ni kama toto. Basi ghafla ndege ikaingia kwenye turbulence, yani ikaanza kushake ikiwa angani. Wahudumu wakawaambia watu kaeni vizuri, jifungeni mikanda sijui na nini na nini na vitu kibao. Kwa sababu ya uoga, Alice akamshikilia Baltazar mkono wake akawa ameubana kweli kweli, yani huku amefumba macho. Baltazar alishtuka na kushangaa, hey, huyu mrembo ananishika mimi kiasi hiki? Lakini Bwana Mungu si Athumani. Baadaye ndege ikatua vizuri kabisa na wakaanza kujiandaa kutoka. Muda wote alikuwa pale, Baltazar hakuuliza hata jina. Lakini akati anaondoka sasa, Baltazar ndo ikawa inamjia kichwani kwamba aisee, huyu mwanamke kumbe alikuwa ananiangalia mimi, kumbe hivi na vile. Akauliza unaitwa nani? Yule dada wala alikuwa hampi airtime kabisa yani. Alice akachukua vitu vyake na kuanza kusepa. Baltazar akaokota USB bwana. Kumbe Alice alikuwa amesahau USB yake pale. Mshikaji akachomoka na kuanza kumkimbilia Alice kwa haraka sana. Lakini alikuwa ameshamkosa Alice. Na muda huo sasa Alice alikuwa ameshaondoka na rafiki yake. Punde tu baba yake akatokea na Lamborghini babu. Akamwambia haya, tuondoke. Siku inayofuata Alice anaenda ofisini kwake sasa. Anatembea, kila mtu anamkubali yani kwa uchapakazi wake. Lakini kwa nyuma yake watu wengine wanamsema kwamba mwanamke huyu mzee lakini hana hata mchumba, hana mpenzi. Na wala hata hakujali hayo maneno yao. Yeye alikuwa na focus na kazi yake tu, kwa sababu alitaka awe chief editor wa hiyo magazine yao wanayotengeneza pale. Lakini amekaa tu, bosi wake akamwambia kwamba Mary ndiye chief editor sasa hivi amechaguliwa. Kitu hicho kilimshtua sana kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi kwa nguvu sana. Lakini ghafla tu eti anapewa hicho cheo mtu mwingine, wakati yeye mwenyewe alikuwa ana expect kwamba angepata hicho cheo. Bosi wake akamwambia kwamba ni kweli unafanya sana kazi, lakini Mary yuko na uhusiano mzuri sana na wafanyakazi wengine, anaongea na kila mtu hapa kazini, anacheza, anafanyeje. Hicho tu kinamfanya kuwa yeye ni kiongozi bora. Sio kufanya kazi sana, lakini kuongea na watu pia kuna kufanya uwe kiongozi bora sehemu fulani. So najua ataongoza vizuri watu wengine wote. Lile jambo lilimvunja moyo sana Alice. Lakini akasema haina shaka, nitafanyaje sasa? Akaenda kufanya kazi. Ile anafungua kompyuta yake akagundua kwamba amepoteza ile flash yake. Oya, lile jambo lilimshtua sana sana. Lakini akakuta kuna stick note imewekwa kwenye kompyuta yake kwamba kuna mtu amekuja kukuletea kitu, lakini ulikuwa busy sana, hukuweza kuongea naye na ameacha namba yake ya simu hii hapa. Basi muda ule ule Alice akapiga simu, kwa sababu ilikuwa ni jioni. Dogo alikuwa yuko baa na washikaji zake wanapiga vyombo. Sasa ikabidi Alice atoke amfuate dogo kule baa, na hayo hayakuwa mambo yake kabisa. Alikuwa sio mtu wa kwenda baa ovyo ovyo yani. Lakini sasa alihitaji USB yake, ikabidi aende tu. Alipofika kule, Baltazar akamwambia kwamba aisee, sina flash yako, nimeiacha nyumbani, hapa nilikuja tu kufly na washikaji zangu. Baltazar akamwambia twenzetu nyumbani tukaichukue. Walivyotoka nje sasa, Alice alishangaa kwamba mshikaji ana kipikipiki cha pinki, ndo wanatakiwa wapande hiyo waende zao nyumbani kwa kina Baltazar kwenda kuchukua hiyo USB yake. Basi Baltazar ikabidi amvalishe kofia. Akati anamvalisha kofia, oya, kumbe kuna wafanyakazi wenzake na Alice kwa mbali wakawa wamemuona, wakampiga picha kwa sababu akati anavalishwa kofia ilionekana kama wana kiss bwana. Alice ikabidi aende mpaka nyumbani kwa Baltazar. Alipofika pale alikuwa na hofu, lakini kwa sababu amefuata USB yake ikabidi Aende tu achukue. Baada ya kuchukua flash yake akawa anataka kuondoka, lakini Batazali alionekana kama anataka kuongea kitu kingine, ingawa hakumalizia. Mshikaji alishaanza kumpenda huyu mama. Siku inayofuata kama kawaida yake anaingia ofisini na confidence za kutosha, lakini aliona vibe iko tofauti kweli siku hiyo, kwa sababu watu walikuwa wanazungumza zungumza kwa chini walivyomuona, kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini rafiki yake wa karibu akamuonyesha ile picha bwana. Alice akakimbia moja kwa moja mpaka kwa bosi wake kumwambia, bosi, hapana, mimi sijafanya hilo jambo, tafadhali, nilikuwa naenda kuchukua USB yangu. Lakini kwa mshangao bosi wake akasema, hiyo ni poa sana, itaonyesha watu kwamba wewe ni kijana uko na vibe na nini, kutoka na kijana ni safi kabisa. Alice akasimama kwa mshangao akijiuliza maswali mengi, kwa sababu boyfriend wake alimcheat na alimuumiza sana moyo wake na akamwachia mtoto. Na huyu mama mwenye miaka 38 ameamua kufocus tu na maisha yake na kumkuza mtoto wake, na alikuwa hayuko tayari kabisa kuwa na mpenzi kipindi hicho. Lakini rafiki yake mmoja akamwambia kwamba ukiwa na mpenzi sasa hivi inakufungulia moyo, unakuwa angalau mwepesi na unamsaidia mwanao ajue kuna mtu ambaye wa kumheshimu karibu yako. Alice alipofika nyumbani akafungulia sabufa lake, yani mpaka mwisho anasikiza mziki huku anakunywa wine. Na ni kwa muda mrefu sana tangu Alice alivyokunywa pombe mara ya mwisho, na aliwaza sana, lakini sasa akaamua kwenda moja kwa moja mpaka shuleni kwa Batazal. Vijana walimshangaa pale, hata Batazal mwenyewe alishangaa kwa sababu alikuwa ni mrembo sana na hakutegemea angefuatwa tena shuleni yani. Na Batazal pale akamchukua chukua maeneo ya shuleni nini, si unajua tena mambo ya kuuza. Alice akamwalika Batazal kwamba waende kwenye dina pamoja. Ilipofika jioni, Batazal akaenda kwenye dina pamoja na Alice. Na walipokuwa huko sasa, Batazal akawa anafanya vitu vya kitotototo sana, lakini Alice naye ikabidi amuige tu kwa sababu alikuwa hana namna. Wafanyakazi wenzake walishangaa kuona Alice na vitu anavyovifanya. Baadaye wakapanda rooftop kwenye ile jengo, wakaanza kupiga piga story pale. Na Batazal akamwambia namna gani anapenda kufanya designing. Kwa zile story zote Alice alimwadmire sana yule dogo. Na baada ya hapo sasa Alice pamoja na Batazal wakaanza kuonana mara kwa mara. Wanapanda ile pikipiki yao ya pinki nini. Lakini usiku mmoja wakiwa kwenye matembezi yao, Alice akapigiwa simu na dada yake. Dada yake kumbe alikuwa amemwandalia date. Kwa sababu anajua Alice ni mtu mzima, inatakiwa angalau mtoto wake apate mtu mzima wa kumuita baba. Lakini akamdanganya kwamba hebu njoo nyumbani mara moja. Basi Batazal akamsaidia kusimamisha taxi pale nini, Alice akaondoka. Alipofika nyumbani akakutana na huyo mwamba, mtu mzima fulani hivi ana pesa pesa nini. Dada yake alijua kwamba mdogo wake angempenda moja kwa moja, lakini kumbe wala hata kuwa na habari na yeye, hakumkubali hata kidogo. Na mahusiano yake sasa na Batazal yakaanza kuwa ya moto. Siku moja walikuwa wameenda kwenye fashion show bwana. Batazal na Alice walikuwa wamekaa pamoja. Lakini bwana, kuna mtu ambaye alikuwa anatembea pale anaonyesha nguo akaanguka. Batazal akarukia stejini chap akamuokoa. Lakini akabaki anashangaa shangaa pale kwa sababu yule dada alitembea haraka akamwacha pale. Watu wakamuadmire sana kwa kile kitendo alichokifanya. Kila mtu akawa ananong'ona udogo udogo udogo. Basi jioni ile wakaenda kwenye party, akawa anacheza huko anacheza anacheza unajua. Na walikuwa bado sio wapenzi, lakini Alice akaanza kujifanya kama mpenzi wake, anajiweka karibu nini, anamkumbatia ili wacheze pamoja. Lakini alikuwa anajifanya hivyo ili wafanyakazi wenzake wajue kwamba mshikaji anatoka na hichi kiboi. Na alikuwa anavuta hiyo attention kwa sababu bosi wake alimwambia kwamba hiyo ni poa, itamsaidia yeye na ofisi yao. Lakini kumbe alikuwa hana mahusiano yoyote Batazal. Alipompeleka nyumbani sasa siku ile jioni, akakuta Alice yuko peke yake na mtoto wake siku hiyo alikuwa ameenda kwa dada yake. Batazal huko na huko akasema, ah bwana, mimi ngoja nirushe shoti yangu hapa bwana. Akamkisi bwana. Oya, wakajikuta wanaanza kukisiana pale. Mwisho wa siku Batazal akajikuta amekula mzigo kwa Alice bwana. Siala masiala tu. Ilipofika asubuhi, Alice akamwambia, oya Batazal, amka, ondoka haraka, maana dada yangu na mwanangu wanakuja muda si mrefu, wasije wakakukuta hapa. Basi ikabidi mshikaji asepe, na akati anaondoka Alice akamkimbilia akamchumbwa. Sasa ile asubuhi akati anasepa, akakuta kuna vitu vimechorwa chini vinampeleka sehemu bwana. Akaanza kuvifuata mpaka kwenye benchi la mtaani, na chini yake akakuta kuna bahasha, akafungua, kumbe ni tape recorder mshikaji ameweka kule chini, ambayo Alice akasikiliza, inamuomba kwamba Alice, ninakuomba nikupeleke kwenye date. Jamaa alikuwa muhuni kweli rafiki yangu. Na ilikuwa ni sauti ya Batazal bwana. Anatamani kwenda kwenye date na Alice. Basi wakapanda kwenye pikipiki yao ya pinki tena, hao wakaenda mpaka sehemu bwana ambako tena kijana akaenda akabutua. Hadi wafanyakazi wenzake ofisini kwake wakashangaa kabisa kwamba Alice amebadilika na ana furaha sana. Wakamshangilia kweli. Basi siku moja wakiwa kwenye date, Batazal kama ameandaa kidate chake fulani nini, wanakunywa kunywa pale. Mara Alice akapigiwa simu na mwanae. Lakini hapo sasa ndo ikaja kwamba Batazal, wewe una miaka 19, mimi na miaka 38, kweli tutaweza na nina mtoto bwana we. Kila mmoja akafikiria kwa nguvu zaidi na kuamua kwamba Waamue sasa hivi kila mtu aishi kivyake. Na baada ya hapo sasa Baltazar akawa ni mtu mwenye stress sana. Baada ya siku kadhaa sasa, Alice ofisini kwake mambo yanaenda vizuri kabisa. Akiwa kwenye mkutano mmoja na mabosi zake wa juu kabisa, wanamwambia Alice, tunataka tumwajiri Baltazar hapa ofisini kwa sababu atatusaidia kitu kweli hapa ofisini. Na Alice akakataa kwa sababu alijua kabisa kwamba yeye na Baltazar kwanza wameachana. Angekuja hapa ingeleta shida ofisini kwake kabisa. Akakataa kabisa. Bosi wake akamwambia unaweza ukapoteza kazi usipompata Baltazar kuja kufanya kazi hapa. Basi Alice ikabidi amfuate Baltazar nyumbani kwake na kuongeaongea naye kidogo nini na kumwambia bwana kuna kazi huko, mtu wenzetu. Baltazar akafurahi sana. Akajua kwamba mimi sasa na Alice tunarudiana kulingana na hiki kinachokwenda kuendelea sasa. Basi akaenda kwenye hiyo photoshoot ambayo ndio aliitiwa kama kazi kwenye kampuni ya Alice. Lakini kuna mfanyakazi mmoja pale kazini kwa Alice akamwambia Baltazar kwamba oya, Alice alikuwa anakutumia tu ili apande cheo. Oya, lile jambo lilimkera sana Baltazar. Akamfuata kabisa Alice na kwenda kumwambia ukweli, na akaamua kumkisi mbele ya kila mtu pale. Na walivyoanza photoshoot, Baltazar kwa sababu alikuwa na hasira bado, akaamua hata kuacha photoshoot yenyewe, akatoka akaanza kuondoka. Alice kabidi amfuate Baltazar na kumwambia tafadhali usifanye hivyo Baltazar, ninakuomba unisaidie kwenye hii photoshoot. Na bosi wake Alice baada ya kusikia hayo yote alimind kweli, na hapo ndipo Alice akawa amepoteza na kazi yake. Baada ya muda mrefu sana wa kumuwaza Baltazar, Alice akasema kwani umri kitu gani? Baltazar yeye ananipenda na ni mdogo na mimi nampenda, lakini umri tu hauwezi ukatutenganisha bwana. Akaamua kwenda chuoni kwa Baltazar bwana. Alipofika chuoni sasa, profesa akawa amemchanganya kwamba ni profesa mpya bwana. Wakampa pale aongee. Akaongea mbele za watu aise bila kuogopa kwamba Baltazar, naomba unisamehe na mimi pia ninakupenda bwana. Akaomba msamaha kwa Baltazar pale. Lakini baadaye Baltazar naye akamsamehe bwana. Wakashare kiss pale nini na wakawa wameshasameheana. Na hapo Alice akaamua sasa kuandika kitabu chake ambacho baadaye kikawa published na akakiuza kweli kweli. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe.